Nzega.
Mkoani Morogoro, zaidi ya nyumba 1400 zimebomoka katika wilaya ya Kilosa, huku kaya 1840 zenye jumla ya wakazi 8091 zikikosa mahali pa kuishi baada ya kukumbwa na mafuriko ya mvua iliyonyesha wilayani humo. Hatua hiyo inapelekea wakazi wa wilaya hiyo kupaza sauti kwa taasisi mbalimbali za watu binafsi na serikali nchini kuendelea kujitokeza kwa wingi kuwasaidia, kwani hali yao bado sio nzuri kiuchumi. Taarifa yake Peter Lawrence inafafanua zaidi.
Nyumba ambazo zilibomoka na kuingiliwa na maji ni 1459. Haya.
Wilaya ya Kilosa ni mojawapo ya wilaya ambayo imekuwa ikikumbwa na janga la mafuriko ya mara kwa mara, hatua inayopelekea wakazi wa mji huo kuishi kwa shida kutokana na kukosa makazi pamoja na chakula. Taasisi mbalimbali zinazopatikana mkoani hapa wameombwa kuunga mkono jitihada za serikali kwa kujitokeza kuwasaidia wananchi hao walioathirika na mafuriko hayo yaliyotokea hivi karibuni.
Tunashauri na tunaomba watu mbalimbali, mashirika mbalimbali waige mfano huu, watusaidie. Wananchi bado wana joto kali sana la mafuriko na hali zao si nzuri, wazidi kutusaidia ili tuweze kunusuru kaya hizi.
Kwa kweli hali tuliyoipata ya mafuriko ni ngumu sana mpaka sasa. Kama mnavyotuona hapa, hatuna hata sehemu za kulala, wala sehemu hata tujui tunakula nini.
Pia waige mfano watu wengine kama ulivyoiga Finca. Finca wanatujali.
Kwa upande wao, baadhi ya mashirika yaliyoguswa na tukio hilo la mafuriko yaliyotokea hivi karibuni wanaelezea mchango wao kwa jamii.
Ni kawaida yetu kuwa karibu na jamii, na katika masuala kama haya huwa tunajaribu kushirikiana nao na kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukawasaidia hata kile ambacho ni kidogo tulichokuwa nacho.
Ni benki ambayo imekuwa karibu sana na jamii. Tumekuwa tuko karibu sana na jamii, hasa ile jamii ambayo inakuwa inapata matatizo kama haya yaliyotokea hapa Magomeni Kilosa. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa msaada. Tumetoa gunia 50 za sembe, tumetoa mafuta ya kupikia, tumetoa pia na gunia 2 za maharage. Hii yote ni kujaribu kuwa karibu na watu, jamii kwa ujumla.
Hivi karibuni katika kata ya Magomeni wilayani Kilosa, mvua ilionyesha kwa muda mfupi iliweza kuleta kilio kwa wananchi wa kata hiyo, hatua iliyopelekea wakazi hao kuhamia katika majengo ya shule kwa ajili ya kujihifadhi. Peter Lawrence, Star TV.